Na mpenzi mtazamaji wa DM News, ni ndani ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo hapa tupo katika ofisi za chama kikuu cha ushirika KAKU, ambapo kubwa zaidi tumekuja kupata taarifa au mwenyekiti wa chama hiki anakwenda kutoa taarifa, na hasa kwenye zao la pamba pamoja na tumbaku. Sasa DM News tunakuletea taarifa hizi na hapa twende tukuunganishe ukapate taarifa hizi kutoka kwa mwenyekiti wa chama hiki.
Kwa majina naitwa Emmanuel Nyambi, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama KAKU Limited. Taarifa fupi ya hali ya uzalishaji, kama inavyofahamika kwamba chama kikuu cha ushirika cha KAKU tunashughulika na mazao mawili, zao la pamba na zao la tumbaku. Nikianza na zao la pamba, msimu huu umekuwa ni mgumu. Mpaka sasa tumekusanya kilo 2,131,000 ambazo tumeweza kuzalisha robota 4,000 ambazo zina takriban kilo 700,000. Uzalishaji unaendelea kwenye kiwanda na tunatarajia kuzalisha robota 4,700. Na tunatazamia kuzima kiwanda tarehe 8 mwezi wa 10 2024. Mbegu tulizozalisha kutokana na robota hizi 4,000 mpaka sasa tuna kilo milioni 1. Changamoto zinazojitokeza mpaka sasa, robota tulizozalisha 4,000 bado hatujapata wateja wa kuwauzia kutokana na bei kuwa chini. Lakini nimejaribu kufuatilia masoko. Mwezi wa 8 nilienda Uturuki kufuatilia soko. Nimejaribu kupata wateja kule, lakini masharti yao yanakuwa ni magumu, wanahitaji mpaka mzigo wafikishie kwao. Sasa ninakuwa naangalia riski ya mzigo kuufikisha kule. Kwa hiyo bado mpaka sasa hatujauza hata linti moja. Kwa hiyo bado changamoto kubwa ni wateja. Lakini nikirudi kwenye zao la tumbaku, nadhani wizara kama wizara chini ya Mheshimiwa Waziri, nadhani bado tunapata taarifa za kwamba tuendelee kusubiri, kwa sababu licha ya wizara tunajaribu kuingia kwenye mitandao kuangalia soko la dunia upande wa pamba linaendaje. Kwa hiyo bado linaonekana liko chini. Ndio maana tumeamua tusubiri kwanza tuone kama zao litapanda basi tunaweza kuuza. Jitihada tulizonazo tunaendelea kufuatilia kama nilivyosema kwenye mitandao ya kijamii kuhusu soko la dunia linaendaje la pamba. Utulivu uko vizuri kwa sababu wakulima kama wakulima kwenye zao la pamba wao tunamalizana nao kwa sababu tunalipa hela kesh kutokana na mikopo ambayo tunaipata kutoka TADB. Kwa hiyo wao wametulia. Tunachosubiri sisi tuweze kuuza tu pamba hii ambayo tunaizalisha kama inavyoonekana, ili tutakapouza basi tuweze kuona kama tutapata faida ili tuweze kuwarudishia malipo ya pili kama tulivyofanya mwaka jana. Jitihada zipo za kuwahamasisha wakulima waweze kuzalisha. Changamoto kama ninavyoeleza, msimu huu ulikuwa na mvua nyingi ambazo zimepelekea hata uzalishaji kushuka. Ukilinganisha mwaka jana tulinunua kilo milioni 5, lakini mwaka huu tunaishia kilo milioni 2 kutokana na uchache wa pamba iliyopatikana kutokana na mvua zilizonyesha nyingi msimu uliopita. Lakini wakulima hawajakata tamaa, saizi wako kwenye maandalizi kwa ajili ya kujipanga kwa msimu ujao. Upande wa zao la tumbaku pia kwa msimu huu wa 23/24 tulitarajia kuzalisha kilo milioni 17, lakini hali halisi tumezalisha kilo milioni 10, sawa na asilimia 53 ya uzalishaji tuliotarajia. Kwa hiyo hiyo pia inatokana na changamoto ya mvua. Mvua zilinyesha nyingi ambazo zilipelekea kila mmoja ameshindwa kufikia malengo yake. Hata wakulima kumekuwa na changamoto nyingi. Kuna baadhi ya vyama vimelaza madeni kutokana na hiyo changamoto ya mvua. Kwa hiyo changamoto ndio imesababisha kwa kweli hata uzalishaji tushindwe kufikia asilimia 100 ya matarajio yetu. Ambapo matarajio tena ya msimu ujao tumeona tuache milioni 17 hiyo hiyo. Ili tuweze kuona tunaweza kuzalishaje kutokana na hali ya hewa. Kwenye upande wa zao la tumbaku kwa wakulima, ninachotaka kuambia ni kwamba tufanye maandalizi kama ambavyo yamekuwa yakiendelea, na kama wanavyofahamu bei ya wastani ya tumbaku kwa msimu ujao imepanda. Tulikubaliana na wanunuzi wastani wa $2.10 Na mwezi huu kwenye tarehe 10 tunaenda kusaini matrix kwa maana ya bei ya tumbaku ambayo itakuwa imechanganuliwa kwa kila daraja pamoja na bei ya pembejeo ambayo pia itakuwa imeshuka ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo niwaombe wakulima wa chama kikuu chetu cha ushirika cha Kahama tufanye maandalizi ya kutosha, tuingie shambani tukiwa na confidence ya kutosha, kwa sababu ninajua msimu huu kutokana na taarifa za hali ya hewa mvua zitakuwa za wastani, hazitakuwa mvua nyingi kama ilivyokuwa mwaka jana. Ndio. Yes. Kwa ujumla chama kiko salama, tuko vizuri.